Kama wangekuwa hivyo before kimbari, kwa nini ilileta yale mauaji? Sijui kama unanielewa.
Yeah, nimekuelewa.
Kama walikuwa ni watu wa namna ile before, kwa nini waliuana kwa kiasi kile?
Kwa nini itokee hivyo?
Kwa hiyo inaacha fumbo kubwa sana, na hatujui hatima ya Rwanda baada ya Kagame. Kuna wengine wanasema wanaweza wakarudi walikotoka, kitu ambacho hatuombei. Kila mtu anasema jambo lake.
Nyumba za ibada pia Kagame amejitahidi kufanya udhibiti, yani ukilinganisha na hapa kwetu.
Yeah, of course
Unakuta makazi ya watu kanisa.
unajua nilichokuja kugundua kuna advantage na disadvantage ya kitu kama udikteta hivi.
Yeah.
Kuna advantage na disadvantage.
Okay.
Hao wote wamenyooshwa kama nilivyokuambia, uhuru na mipaka yake mikubwa zaidi kule kwa sababu ya namna ambavyo Kagame ameendesha hiyo nchi. Kwamba unategemea kuna mchungaji fake yoyote atasema sikubaliani na hili jambo. Yaani kuna mtu atafungiwa kanisa lake akasema haiwezekani.
Ah, hakuna. Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo ni namna ambavyo Kagame, ndio tunarudi kule kule, amewaweka kwenye hiyo discipline ya kwamba twende kule, twende kule.
Yeah.
Rwanda boda boda wako wenyewe kwenye taa, wako 20, hakuna nikatiza.
Ah, sasa hapa taa zikistop
Yaani kuna redi pale na hakuna magari, wao wenyewe wanasimama.
wanasimama
Na kuhusu usafi, Rwanda ni safi kweli. Haya mambo yote yanakuja kutokana na discipline.
kabisa.
Yeah.